Karibuni tena kwa mara nyingine tunapokutana kwa channel yangu ya YouTube. Jina yangu inaitwa Zamzam. Kama wewe ni mgeni, tafadhali uponyeze subscribe, kisha utaona kengele itatokea, bonyeza hiyo kengele na uweze kukua mtu wa kwanza kuangalia mavideo yangu nikiweka video yoyote ama video mpya. Karibuni mara nyingine tena. Okay, sasa leo kuna dada yangu mmoja ambaye ni tuko rafiki sana, ako na birthday party ama ako na sherehe. So aliniambia nimtengenezee chakula. Nimesahau kuweka ile video ya mbeleni Kiswahili, nimezoea kuongea lugha yangu, naomba msamaha. So aliniambia sasa nimtengenezee chakula, nilikuwa natengeneza mchele, nyama na kuku, chapati na salad na pilipili tu aina tofauti tofauti. Sasa leo tutajifunza namna ya kutengeneza chapati na pilipili ambayo inakufanyia chakula ya kukuteremshia chakula vizuri. So mtapenda, karibuni kwa mara nyingine. Sasa tutakaranga kwanza pilipili hapa. Mchele wetu iko tayari, nikishaweka kila kitu naye nitawaonesha. Nilishapika mchele kwa sababu niliweka Kisomali, siku niliongea lugha yangu, nimesahau kwamba napaswa kuongea Kiswahili, naomba msamaha. Sasa nitawasha hiyo kwa sababu nataka kukaranga pilipili. Nitaweka mafuta kidogo. Niko na nyama niko nayo hapa kwanza, na niko na kitunguu na pilipili hoho aina tofauti, aina tatu. Ile nyekundu, ile njani, color orange ama manjano, alafu na ile green. Sasa na hapa niko nayo hii ni kitunguu, na hii ni carrot, na hii ni kitunguu saumu, na hii ni pilipili, na hii ni cucumber. Nataka nikarange hiyo pilipili kwanza. Hiyo ya yenye nitakaranga ni hii pilipili. Hii ni ya Waindia, nataka ikuwe nini pilipili tatu tofauti. Na hapa niko na ukwajo, nitatengeneza pilipili ya ukwajo pia. Sasa nitakaranga hiyo ya Wahindi kwanza. Nitaweka mafuta kidogo kwa sufuria. Nikishaweka nitamwaga hii kitunguu hapa. Sasa tunapongoja kitambo inakarangika, niko na dania hapa nimeswaga. Sasa nataka nisage na hizi pia. Sasa nitaweka hizi. Nitaweka hii kitunguu saumu na dania pamoja na pilipili niswage, alafu nitaonyesha namna vile nitafanya. Sasa mvumilie kidogo, naenda kusaga dakika moja. Poleni kama inawafikia hiyo kelele ya kusaga pilipili. Pilipili yetu tayari. Sasa tutakohoa kweli kweli.
Nitaweka nyanya mkebe kidogo, nimetia maji. Hiyo ni nyanya mkebe nimetia. Kama mungekuwa hapa, hey, mungekohoa mpaka mshangae, kwa sababu hiyo pilipili ni kali. Nitaweka chumvi kidogo na pilipili sasa nitaweka kidogo. Acha nichukue kijiko, nitaweka kijiko moja kwa sababu inakuanga kali sana. Sasa pilipili tayari, nitazima. Naweka maji kidogo. Nini ile nyama jamani, pilipili ni kali eh. Sasa pilipili yetu ndio hiyo ile nimeswaga. Moja itabaki hivi rangi, ile ingine na tutaongeza ukwaju. Ya ukwaju naye ndio hii tayari, na hii yetu ya tatu tayari. Ndio hii pilipili yetu imekuwa tayari, na nitawaonyesha nikitayarisha na chakula ingine. Sasa tutakoroga chapati. Niko na chumvi, unga kikombe kama 3, chumvi kidogo na maji moto kidogo. Acha nikanawe mkono.
Naweka mafuta kidogo. Nitaweka unga kidogo kwa sababu inanishikilia mkono. Unga yetu ya chapati iko tayari, si ngumu na si laini. Sasa wacha tusafishe hapa mahali tutatengenezea chapati. Mafuta tutaitumia, unga tutaitumia, bado nyama iko hapo inaiva. Nyama yetu inakaa tayari. Nitaweka mafuta kidogo ya kukarangia. Kisha naweka hizi vitu sahi. Sitafinyika sasa kwa sababu nataka ikarangike, maji imeisha. Hii ni nyama ya mbuzi. Mkiangalia ile video ya mbeleni mtaona niliweka kwa lugha yangu, lakini naomba msamaha. Hii ni nyama ya mbuzi, tumeweka viungo vyote. Sasa tunangoja iive. Vile imeshaiva sasa, na nikaweka mafuta kidogo na kitunguu na pilipili hoho. Sasa tutangoja ikarangike. Kitambo inakarangika, tutapika chapati. Nitapika tu chapati kidogo ili muweze kuona. Sasa hii hatutapika. Naweka mafuta kidogo.
Niwashe moto. Hiyo ndio njia rahisi yenye mimi natengenezanga chapati. Ukitaka kufanya moja moja ni sawa, lakini hivi kwa laini kidogo, nikachukua sahani. Nyama iko tayari. Nafikiri video itakuwa mrefu, sitaki ikuwe mrefu juu mtaboeka kuangalia. Wacha nikate, alafu mtaona hiyo video yenye na itafuata hii. Sasa nizime tayari.
Nyama yetu iko tayari. Sasa nimezima, nitakata video sasa mtaona ile yenye itaifuata hii. Inshallah muendelee kuangalia, tutaendelea na hiyo video ingine.